Tunatoa onyo, tunatoa onyo kwa yoyote atakayehusika. Hatutajali ni nani na wawapi, ana cheo gani, anafanya kazi gani. Yeye na familia yake ni halali yetu wakati wowote. Ole wake mtu amguse diwani au amguse wakala. Tunatangaza hadharani, tumejipanga na tumejiandaa kufanya kitakachotokea ama kwa atakayetaka kufanya chochote. Tumejipanga na tumejiandaa kufanya chochote kile kitakachomsaidia na kumlinda diwani wetu. Yatakayotokea kwake hayatuhusu. Yatakayotokea kwa mtu anayetaka kumdhuru diwani hayatuhusu. Yatakayotokea kwa yeyote anayetaka kumdhuru wakala wetu hayatuhusu. Yeye na familia yake na jamaa yake. Atakayejaribu, atakayethubutu kumgusa wakala yoyote mahali popote, tutakachomfanya Mungu anajua. Hatuna utani wala hatubembelezi, hatuna maneno rahisi wakati mgumu. Habari ya kusema kwamba kuna maisha baada ya siasa, kuna maisha baada ya uchaguzi, naomba niseme inaweza kuwa kuna maisha baada ya siasa na inaweza kuwa kuna maisha baada ya uchaguzi, lakini pia vile vile inaweza kuwa hakuna maisha baada ya siasa na hakuna maisha baada ya uchaguzi, na hatubembelezi. Yoyote atakayejichanganya au atakayehusika kumgusa wakala au kumgusa diwani, hatujali wala hatutajali wewe ni nani na unafanya kazi gani na unahusika na nini. Tutawashughulikia inavyopaswa, iwe kuna maisha baada ya uchaguzi au hakuna maisha baada ya uchaguzi, sisi tutasonga mbele. Makamanda Peoples, tunataka kata yetu ya Kagongwa ipendeze.